Karibu mpendwa mfuatiliaji katika chaneli yetu hii ya Makazi Mpanda. Leo nimekuletea jengo lingine tena la kisasa kabisa na zuri lenye mvuto wa aina yake. Jengo lina jumla ya chumba kimoja na pia tuna sebule kubwa, jiko kubwa pamoja na choo cha public. Unaweza kuona namna gani ambavyo jengo limepangiliwa katika mpangilio ambao ni superb, na jengo hili unaweza ukalitumia kama jengo la biashara kwa maana ya kupangisha, na nikuhakikishia ya kwamba hautakaa ukose mtu wa kuja kupanga katika jengo lako hilo hapo. Lakini pia unaweza kutumia kama jengo la makazi kwa wewe ambaye umepanga sasa, una mpango wa kuhamia kwako, basi hii ni ya kwako na hii inakuhusu pia. Upana wa mita 7.8 na urefu wa mita 8.4. Jengo hili unalikamilisha vizuri sana ikiwa na tofali 1150 za blocks na tofali za kuchoma ni tofali 3450. Sasa unaweza kuona namna gani ambavyo linawezekana. Kwa wale ambao wanapatikana maeneo ambayo tofali za kuchoma zinapatikana, nafikiri hii mnanielewa zaidi, kwa sababu tofali za kuchoma za kujenga jengo hili ukiwa na 500,000 unazifikisha site kabisa tofali za kuanzia ujenzi. Paka sio tu kuanzia ujenzi, kulijenga jengo hili mpaka linakamilika. Tofali za 450,000 zinatosha kabisa kujenga jengo hili. Sasa kwa ramani kama hizi na zingine nyingi unaweza ukanitafuta mitandao ya kijamii tunapatikana, iwe ni YouTube, Instagram, Facebook, Twitter, TikTok, Biscuit na Threads pia tunapatikana huko, lakini namba ya simu ndio hiyo inaonekana hapo 0758 260 690. Jumla ya bati 20 zinatumika katika ujenzi wa jengo hili hapa, na napozungumzia idadi ya bati namaanisha, lakini mbao ni 30. Mbao ni 30, sio tu mbao zilale chini ya bati, hapana, ni mbao zitapangiliwa katika mpangilio mzuri kufanya jengo liwe imara zaidi, na maji yanayovunwa katika jengo hili yanamwagika moja kwa moja nyuma ya jengo letu. Kwa hiyo ni superb na ni jengo ambalo ni zuri la kisasa kabisa na likiwa na uimara mkubwa, kwa sababu unapokuwa una jengo kama hili hapa, kama maji yatakuwa yanavunwa moja kwa moja ndani na yanashushwa katika mabomba, huwa ina madhara makubwa sana, kwa sababu maji yanapokuwa yanatafuta mkondo, yaani yanapokuwa na mikondo mingi zaidi juu ya nyumba, hufanya jengo kuvuja, hasa pale maji yanapokuwa yanatafuta bomba lile ambalo umelielekeza maji yaweze kushukia kupitia bomba hilo. Kwa hiyo hizi ni sehemu ya picha za muonekano wa 3D. Unaweza kuona namna gani ambavyo jengo ni la kisasa na ni zuri la kuvutia kabisa. Na jengo kama hili na mengine mengi, kama nilivyokuambia, mitandao yote ya kijamii tunapatikana kama Makazi Mpanda. Tutafute huko. Hakikisha tu umesubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia umetufollow katika mitandao yote ya kijamii tunayotumia kama Makazi Mpanda, ili uweze kupata kutazama ramani nyingi zaidi. Na ramani hizi huwa tunaziandaa kulingana na mahitaji ya wateja wetu. Kwa hiyo hata wewe pia unaweza ukatuma mahitaji yako, tukaandaa ramani ambayo wewe itakufaa na itakupendeza, na ramani ambayo tunaamini utakapojenga kokote itakuwa ni nyumba ya kisasa na nyumba bora kabisa. Huku ndiko ambako maji yanamwagika, kama nilivyokuambia, jengo letu linamwaga maji moja kwa moja nyuma, kupunguza kwanza kosti ya ujenzi kwenye matumizi ya zege, hasa kwenye kutengeneza gata ambayo itakuwa inakusanya maji kuyapeleka kwenye mabomba, lakini pia kufanya jengo liwe imara zaidi, kuitoa katika riski ya kuvuja na kuifanya jengo liwe free, na mmiliki usije ukawa unabanwa zaidi kufanya maboresho ya jengo hili mara kwa mara. Ina maana wewe utakuwa ni kama mtu anayejifunza baiskeli. Unajua mtu anajifunza baiskeli akishajua amejua. Na hii ukishajenga umeijenga, yani ina maana ni wewe tu na kukusanya maokoto, kama tutakuwa ni jumba ambalo umeijenga kwa ajili ya kupangisha, lakini kama utakuwa ni wewe kwa ajili ya kuishi, basi ni kwamba itakusave kwa asilimia kubwa sana na kukupunguzia cost au gharama za maisha kwa kifupi. Kwa hiyo jengo ni zuri na la kisasa kabisa. Unaweza ukaendelea kuenjoy kutazama picha za jengo hili, na mwisho kabisa nitakuonyesha picha namna gani ambapo maji yanavunwa juu ya bati na yanashukaje chini. Mimi ni Revocatus James, ndio follow mitandao yote ya kijamii, natumia kama Level James. Napatikana Instagram, napatikana Facebook, napatikana TikTok, kote huko unaweza ukanitafuta. Ramani ndio hii hapa, karibuni sana.